Habari, naitwa Samuel Mbuya, meneja ya kituo kikuu cha utabiri Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Tanzania inakuletea taarifa za mrejeo kuhusiana na mwenendo wa kimbunga Job ambacho kilijitokeza katika eneo la bahari ya Hindi. Kimbunga hiki Job bado kipo katika maeneo ya ukanda wa bahari ya Hindi na leo usiku Alhamisi kinatarajiwa kuwa umbali wa takriban kilomita 440 kutoka katika mji wa Lindi na kikiwa na kasi ya upepo ya kilomita 90 kwa saa. Na tukiangalia mwendo wa kimbunga hiki ni kwamba kinatembea kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na kuendelea kusogea taratibu katika ukanda wetu wa pwani, hali ikipungua nguvu, na ifikapo siku ya kesho ya Ijumaa tarehe 23, kimbunga hichi kinatarajiwa kuwa umbali wa takriban kilomita 264 kutoka katika maeneo ya pwani ya mji wa Kilwa, kikiwa na upepo ambao unajizungusha kwa kasi ya takriban kilomita 70 kwa saa. Na tunatarajia kwamba kimbunga hichi kitasalia katika maeneo haya ya bahari ya Hindi kikiendelea kusogea, na hapo kati siku ya Jumamosi tarehe 24 kitatarajiwa kuwa takriban kilomita 20, kilomita 60 kutoka katika mji wa Mafia, kisiwa cha Mafia, na kwa hiyo kwamba kitaendelea kusababisha hali ya upepo katika maeneo ya ukanda wa pwani, ikiwepo pia ongezeko kidogo la mvua kwa baadhi ya maeneo. Kasi ya upepo inayotarajiwa wakati kimbunga hichi kinapoendelea kusogea kuanzia hiyo kesho siku ya Ijumaa ni kwamba upepo utakuwa kwa kasi ya kilomita kati ya 40 mpaka 50 kwa saa, kukizalisha mawimbi bahari kwenye hususani kwenye ukanda wa pwani ya kusini ya Lindi na Mtwara ya ukubwa wa mita 2.5. Hivyo wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga hiki na kuchukua hatua stahiki kulingana na maelekezo ambayo wanaweza kuendelea kuyapata kutoka katika mamlaka husika katika maeneo yao. Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa wito kwa wananchi kuendelea kufuatilia kwa karibu taarifa za mwenendo wa kimbunga hiki na kwamba tutaendelea kutoa taarifa kadri kimbunga hichi kinavyosogea katika maeneo ya nchi yetu. Izingatiwe kwamba kwa sasa mwelekeo ni kwamba kimbunga hiki kinaonyesha dalili ya kupungua nguvu, lakini bado kikiwa na mwelekeo wa kusogea katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya Tanzania. Asanteni.